Wake kufanya vile. Maanake wajibu wake ulikuwa ni kumtukuza Mungu wa Israeli. Sijui unanisikia? Kuna wakati unafanya vitu kwa ajili ya jina la Bwana litukuzwe, jina la Mungu liinuliwe, jina la Mungu lisifiwe. Kuna wakati watu hawamjui Kristo mahali pale, lakini unafanya vitu kiasi kwamba watu wanajua kwamba hapa kuna Kristo anayetawala mahali hapa. Huyo alipomaliza vile akaondoka, akasubiri hapo. Dakika 10 ikapita, akakunja kona. Wakati anaelekea lelini pale Naaman, si Gehazi akamfuata. Bwana, bwana wangu amejiwa na wageni huku nyuma. Amesema leta sehemu ya mali twende nayo. Sijui unanisikia? Alipofika tu kwa Elisha, Elisha akamwambia, Gehazi, unatoka wapi wewe? Gehazi akasema hapana, nilikuwa nazunguka hapa hapa. Elisha akamwambia, ukujua ya kwamba roho yangu inaambatana na wewe? Hichi ndio kitu ambacho wanachojidanganya washirika wengi. Unaweza ukapata hela, unaweza ukapata hichi, ukasema hichi kitu siwezi kuwa mshirika wa kanisa. Wewe roho ya mchungaji lazima iambatane na wewe. Sijui unanisikia watu wa Mungu. Kwa sababu huyu ndiye anayekesha kwa ajili yako, anayekuombea, anayemwambia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi niwaambie ile kweli ya Mungu iweze kujua. Hata wageni wote wanaokuja mahali hapa, unadhani wanakuja kwa ajili yenu? Kwanza wanakuja kwa ajili ya nani? Si wanaona mchungaji kwanza. Na mchungaji ndiye anatoa kibali autumikie watu wa shirika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapoenda kwa mchungaji, mbona wengine hawaendi kwenye makanisa mengine? Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Kwenye makanisa mengine mbona hawaendi? Eh? Kwa hiyo anapokuja mahali hapa najua naenda kwake, nitawafikia hao. Haleluya. Kwa hiyo huyu Gehazi alichofanya yeye ni kwamba akaamini kabisa kwamba naenda kuifanya vile, hauna mtu anayeona. Elisha akamwambia, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Siyasemi ya Gehazi, lakini ninasema ya leo, kuambatana na Mungu, kuambatana na mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.